Mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, leo tunakuletea kipindi maalum, na kipindi hiki maalum kinakujia kutoka katika jiji la Arusha, katika eneo la Mateves, ambapo kuna mradi wa Safari City ambao ni mradi wenye jumla ya ekari 559 ikiwa ni umbali wa kilomita 3 kutoka katika uwanja mdogo wa ndege wa mjini Arusha na kilomita 15 kutoka katikati ya mji wa Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa Kia. Leo mahali hapa kuna kwenda kufanyika tukio ambapo Mheshimiwa Waziri atakwenda kuwakabidhi baadhi ya wanunuzi wa kwanza 100 wa viwanja katika eneo hili, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa linaendeleza mji huu wa Safari City. Karibu ujiunge nasi katika kipindi cha leo na kukuletea yote haya pamoja na mwenzangu ambaye tunashirikiana naye. Mimi nayekualika naitwa Domina Remanyila. Shirika la Nyumba la Taifa linapenda kuzifahamisha halmashauri zote nchini kuwa litaanza awamu ya pili ya kuwawezesha vijana kupata mashine za kufyatulia matofali ya kufungamana katika mwaka huu wa fedha 2017-2018. Halmashauri zinakaribishwa kuleta maombi ya vikundi vya vijana kwa kuzingatia vigezo vilivyoelezwa katika barua zilizotumwa kwenye halmashauri kupitia ofisi zetu zilizoko kila mkoa. Maombi ya vikundi lazima yapitie kwenye halmashauri. Shirika halitapokea maombi yoyote yatakayotumwa moja kwa moja bila kupitia kwenye halmashauri kama ilivyoelekezwa. Halmashauri zitume maombi ofisi za Shirika la Nyumba kwenye mkoa husika. Maombi yote yawasilishwe kabla ya tarehe 18 mwezi Agosti mwaka huu, yakiambatanishwa na nyaraka zote muhimu za uthibitisho wa vikundi. Tangazo hili limeletwa kwenu na kitengo cha mawasiliano na huduma kwa jamii. Na kwa kuanza basi moja kwa moja kipindi hiki, utakwenda kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa akielezea mradi huu wa Safari City Mateves hapa Arusha.
Huu mradi unajengwa na umepangwa katika eneo la ekari 559. Ni sehemu ya mji ambayo imepangiliwa kitaalamu. Sehemu hii kutakuwa na nyumba za makazi, kutakuwa na sehemu za ofisi, kuna sehemu za biashara, kuna sehemu za watu kupumzika na kuna sehemu za viwanda vidogo vidogo, lakini huduma za jamii zote muhimu, ukianzia shule, ukija kwenye taasisi za elimu ya juu na ufundi, ukija kwenye vituo vya polisi, sehemu ya zimamoto na sehemu zote ambazo ungetegemea uzione katika mji uliokamilika. Ndani yake pia katika sehemu za makazi tuna sehemu za watu wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu, lakini tumeweka katika namna ambayo hawatengani bali wanatengamana vema pamoja. Sehemu hii itakuwa na miundombinu, Mheshimiwa Waziri, iliyokamilika. Barabara tumeshaanza kuzitengeneza na zote zitaimarishwa katika sehemu ya kwanza kwa level ya moram vizuri. Tumeweza kupata sehemu sosi nzuri ya maji ambayo tayari tunaleta na tunategemea kujenga tenki kubwa ili wakazi wote wa hapa wawe na maji yaliyo salama, ya kutosha na safi, na hiyo imefanyika. Lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wa TANESCO kuhakikisha kwamba huduma za umeme zinafika. Lakini pia watu wa halmashauri ya jiji nao tumeshirikiana nao, wametusaidia katika ujenzi wa miundombinu, kwa sababu wenzetu wengine walikuwa hawajajiandaa vizuri, tumeanza sisi wenyewe, lakini halmashauri ya jiji wametusaidia kupata kifusi mora mzuri ambayo tunaitumia na itatusaidia kuimarisha barabara na ni ya quality nzuri kiasi kwamba watu watatembea katika barabara za eneo hili bila kuwa na shaka yoyote. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, tumeshauza viwanja 160 ambapo wateja 100 wameshakamilisha malipo yao, na hao utaenda kuwapatia hati zao leo kwa wale waliopo, na wale wasiokuwepo basi wataweza kuzipata. Lakini hii nafikiri itakuwa ni baraka zako nzuri kutuzindulia zoezi hili. Lakini pili, katika kuendeleza kutimiza adhma yako ya kuona kwamba Watanzania wengi wanakuwa wanaishi katika maeneo yaliyopangwa vizuri, lakini pili, wanakuwa na hati zao ili zile thamani walizonazo ziweze kuwa na impact kubwa, ziweze kuwa na umuhimu mkubwa wa kiuchumi, kwa sababu watu wengi wanashindwa kunufaika na mali walizonazo kwa kuwa wanakuwa na nyumba ambazo hazina hati, hazijapangwa sehemu nzuri, hazipati thamani ya kutosha, wala hawawezi hata kwenda kuchukulia mikopo na kufanya shughuli za maendeleo mengine. Zoezi lingine ambalo tutakuomba utusaidie leo kulifanya ni kwenda kuzindua nyumba 10 za mfano, na nilitaka nizungumzie kidogo juu ya hizo nyumba 10 za mfano. Lengo la kujenga nyumba 10 za mfano ilikuwa ni kuwataka wakazi waweze kujua kiwango quality ya hizi nyumba tunazozijenga zinakuwa ni nyumba gani, ili wengine tuweze kuwajengea kama watapenda. Haimaanishi kwamba hizi ndio design pekee zitakazo kuwepo kwenye mji huu. Tunapozungumza tayari tunamalizia zoezi la kuwa na design zote ambazo zitatumika kwenye makundi mbalimbali. Kwa wananchi wataenda watachagua design wanazozitaka, lakini zenye ukubwa unaoendana na kundi tuliloliweka la kila sehemu, na baada ya hapo aidha watajenga wenyewe au wataomba kujengewa na National Housing na tutaweza kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakati hizi nyumba pia zilikuwa ni sample, napenda nichukue nafasi hii kwa furaha kukuambia kwamba nyumba 7 katika hizo zimeshanunuliwa, na wewe baada ya kuzindua leo sasa rasmi tutaanza kupokea oda kwa watu ambao wanataka tuwajengee na tuwaendelezee nyumba zao.
Na sasa tunakwenda kumsikiliza Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa huu wa Arusha, ambaye naye anakwenda kutuelezea furaha yake ya uwepo wa mradi huu wa Safari City katika mkoa huu wa Arusha.
Nimekuja kama mwenyeji na kama kiongozi mkuu katika ngazi ya mkoa kwa mkoa wetu wa Arusha. Sehemu ya wajibu wetu ni kuhakikisha mipango mliokuwa nayo kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la nyumba NHC tunawatengenezea mazingira mazuri ili muweze kutekeleza mipango na maelekezo ya serikali kama ilivyopangwa. Kwa kupitia kama serikali katika ngazi ya mkoa, kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa NHC, tumetoa ushirikiano wa kutosha kwenye wizara yako pamoja na shirika kuhakikisha kwamba hawakwami popote kwenye kufanya jambo hili kubwa ambalo kwa kweli mtu yeyote mwenye akili lazima akubaliane nalo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza wale wananchi ambao wameamua kwa hiari yao kununua maeneo kwenye eneo hili, na ni ishara yangu kwamba hata kwenye rekodi zenu mtawaingiza hawa wananchi, kwa sababu ndio watu wa kwanza kuupa thamani mradi huu. Wao wasingejitolea kuja kununua viwanja, kuja kununua nyumba, inawezekana watu wengine wengi wangeanza kusuasua. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hata mimi pia ni miongoni mwa wateja watarajiwa. Najipanga sasa na mimi kuja kutafuta eneo hapa, ninunue kiwanja na mimi nije nijenge ili tuweze kuishi kwa kuonyesha mfano.
Injinia Msita ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Yeye alishiriki pia katika utoaji wa hati miliki kwa wanunuzi 100 wa kwanza wa viwanja katika eneo hili la Safari City hapa Mateves, Arusha. Lakini pia amewataka wananchi kuwekeza kupitia Shirika la Nyumba la Taifa, iwe kwa kununua viwanja ama kwa kununua nyumba.
Shirika hili ni shirika lenu, shirika la taifa. Kwa hiyo mipango yote tunayoifanya ni ile mipango ambayo ni ya kiserikali kwa kupitia chama chake tawala. Kuna ilani ya uchaguzi ambayo shirika hili inapaswa kuizingatia katika kutekeleza shughuli zake, ambao ndiyo matakwa ya wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, nasema ni tukio muhimu sana. Zamani mimi nilikuwa nikisafiri nje ya nchi kwenye majiji makubwa, nilikuwa nakuta huko kwenye jiji linaitwa Arizona, lakini hapo hapo unaambiwa unakwenda kwenye jiji lingine humo mwa Arizona. Sasa nilikuwa nachanganyikiwa, inakuwa unakuwa kwenye jiji na jiji, kumbe ndio mifumo mikubwa kwenye majiji makubwa ya kisasa. Bahati tulionayo Arusha kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaona ni jiji linalokuwa na litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kutakuwa na jiji la Arusha, lakini kutakuwa majiji ya pembezoni kama hii Safari City. Kwa hiyo si kitu cha ajabu sasa sisi tukisema jiji la safari, ni mifumo tu ya mambo makubwa ambayo yanafanyika duniani. Kwa hiyo karibuni sana. Kwenye halmashauri zetu tunazisaidia kuwa na nyumba za makazi za wafanyakazi, lakini na watu wengine kwa ujumla. Katika kufanya hili tumelenga kujenga nyumba za makazi na biashara, lakini kwa nyumba za makazi hasa tumejikita kwa sehemu kubwa kwenye nyumba za watu wa kipato cha chini na cha kati. Hizo nyumba tukitajua bei tunaona ni kubwa sana, lakini tunaendelea kujiboresha ili kuna siku nyumba zitakuwa zinateremka bei kufatana na mikakati tulionayo. Pamoja nasema tunafanya kazi kwa ubora huo niliojivunia, tunaojivunia, bado tuko tayari kupokea ushauri wa kuboresha zaidi yale tunayoyatenda. Kwa hiyo wananchi wote kwa ujumla muwe tayari kushauri pale panapostahiki kushauri, tutawasikiliza.
Baada ya kumsikiliza Injinia Msita, na sasa tunakwenda kumsikiliza Mheshimiwa Waziri William Lukuvi ambaye yeye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya utoaji wa hati miliki kwa wanunuzi 100 wa kwanza wa viwanja katika eneo hili la Safari City.
Napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza sana management na wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa kwa kazi nzuri mnayofanya ya kubuni na kuanza kuendeleza mradi huu wa kitovu cha mji wa kisasa wa Safari City hapa kwenye jiji la Arusha. Nawapongeza kwa dhati kwa jinsi mlivyobadili taswira ya eneo hili la jiji la Arusha kutokana na ubunifu wenu na kushirikisha sekta binafsi katika kuendeleza eneo hili. Makamu Mwenyekiti, umenifahamisha kuwa mradi huu Safari City umetoa fursa kwa makundi mbalimbali ya uendelezaji wenye mahitaji na uwezo tofauti ili washiriki kuwekeza katika ujenzi wa nyumba za makazi na biashara. Napenda kuchukua fursa hii kuhamasisha Watanzania kushiriki katika kuwekeza katika mradi huu ambao unasimamiwa na Shirika la Nyumba letu la Taifa, ambao ni mfano bora kwa upangaji wa miji nchini. Aidha, nimeelezwa pia kwamba ili kuendana na kasi ya awamu ya tano ya ujenzi wa viwanda, shirika limetenga eneo maalum katika maeneo haya kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kati. Huu ni uamuzi wa busara na ninachowahimiza, hakikisheni mipango yenu hii mnaisimamia kama mlivyokusudia ili kuweza kutimiza malengo ya mradi wenu. Pamoja na juhudi mnazofanya za kujenga nyumba, tunatambua kuwa mmekuwa mkitumia gharama kubwa kujenga nyumba kwa kuwa inawalazimu wakati mwingine kujenga miundombinu, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza bei za nyumba zinazouzwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tulikuwa tunaulizana na RC hapa, nyumba hizo mbona gharama ni kubwa? Sasa inakuwa kubwa kwa sababu wenye nyumba hizi ndio wamechonga barabara hizi. Yaani nyinyi mnaonunua viwanja na nyumba hizi ndio mmegharamia ujenzi wa barabara hizi, ndio mnaovuta umeme na ndio mnaoingiza maji. Lakini ingekuwa taasisi kama za TANROADS, taasisi ya maji na wadau wengine wanajua kwamba miradi hii inawatengenezea wateja wao wa baadaye, wao wangekuwa mwanzo kabisa kuleta huduma hizi mapema kabla wananchi hawajaanza kujenga katika maeneo haya, na hivyo kutokubebesha gharama kubwa wananchi katika ujenzi wa nyumba, ununuzi wa nyumba au kuchangia gharama za miundombinu kama mnavyofanya hapa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameshaagiza tayari, kwa Mtwara ameagiza kwamba tunapokuwa na mipango ya kuanzisha miji kama hii, hasa inayosimamiwa na National Housing, basi TANROADS msisubiri kualikwa, mamlaka za miji msisubiri kualikwa, mamlaka za serikali za mitaa zote msisubiri kualikwa, lazima muende pale mkashirikiane na Shirika la Nyumba la Taifa kuhakikisha miundombinu muhimu yote inakuwepo kwenye site. Na nyinyi taasisi za serikali mpo hapa, watu wa TANROADS, watu wa shirika la maji na umeme, hakikisheni mnakwenda kwenye site zote zinazopangwa na National Housing kama miji midogo kama hii, satellite cities kama hizi, kuhakikisha kwamba huduma zote zinakuwepo ili kurahisisha wananchi wanaochukua viwanja katika miji hiyo kujenga kwa urahisi na kujenga haraka, na hivyo kuwapunguzia gharama wananchi za ujenzi na umilikaji wa nyumba katika maeneo hayo. Maagizo haya yametolewa na Mheshimiwa Rais. Nadhani sisi tulio wasaidizi wake katika taasisi mbalimbali, jukumu letu ni kutafsiri na kutekeleza. Kwa hiyo naamini taasisi zinazotoa huduma za barabara, maji, umeme, lakini manispaa na jiji la Arusha na halmashauri zote za wilaya mtatimiza wajibu wenu.
Pamoja na haya, Mheshimiwa Waziri hakuishia hapo. Vile vile alizungumzia suala zima la kuzitaka halmashauri kushirikiana pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa, hususan shirika linapopeleka mradi katika eneo husika, kwa kulitaka kuandaa miundombinu ikiwemo miundombinu ya maji, barabara pamoja na umeme, ili kuweza kuiweka miji katika hali nzuri, hali ambayo kama inavyoonekana katika mradi huu wa Safari City.
Mnapokuwa mstari wa mbele kuwakabidhi Shirika la Nyumba na waendelezaji wengine wa miji katika maeneo yenu, basi msiwape machaka, msiwape mapori. Hakikisheni na nyinyi mmetoa mchango katika kuhakikisha kwamba mmetoa huduma katika maeneo hayo ili yaweze kufikika, yaweze kujengeka na yaweze kukalika. TANESCO kuleta umeme hapa hampotezi, mnaongeza uwigo wa wateja wenu wa maisha. Maji, mnapoleta maji huku kabla ya ujenzi hamjapoteza, kwa sababu kila mtu atakayenunua nyumba kama hii na kujenga, nyinyi ndio mtafunga luku ya maji pale. Kwa hiyo mtakuwa na wateja wa kununua maji maisha. Wa barabara hali kadhalika, mstahiki meya. Hawa ni wakazi wa jiji la Arusha. Tena hawa wanaoishi katika maeneo yaliyopangwa na kupimwa vizuri. Kama mfano, hii ni eneo maalum la mpango darasa la jiji la Arusha. Kwa hiyo hawa ni wa kuwakumbatia ili wananchi wengine waige mfano wa kuishi katika maeneo yaliyopangwa kistaarabu kama haya ya Safari City. Kwa hiyo nasisitiza haya zaidi kwa sababu mara nyingi tumezoea kusikia kila halmashauri nchini inasema National Housing njoo ujenge na hapa, njoo ujenge na hapa. Hawawezi kuja. Na Mheshimiwa Rais amelijua hili kwamba hawawezi kuja, kwa sababu wakija mnataka kwanza waanze kutengeneza barabara, waanze kuweka umeme, waanze kuweka maji. Na wenyewe kwa sababu ni shirika la biashara, hizi gharama wanakokotoa kwenye kiwanja kimoja kimoja, kwenye nyumba moja moja moja. Ndio maana unaona nyumba milioni 100. Kwa sababu humo ndani wameweka, wewe umechangia gharama ya maji kuleta hapa, gharama ya umeme kuleta hapa, gharama ya barabara umeleta hapa. Lakini meya yule wa jiji la Arusha wangekuwa walisaidia katika kuchonga hizi barabara zote, gharama ingepungua. Au na TANROADS. Watu wa maji, kama mtachangia gharama za kuingiza mabomba hapa, gharama zitapungua. Hata wajenzi hawa watarajiwa tutakaowapa hati leo, gharama zitapungua sana. Watu wa TANESCO, National Housing imeshatengeneza barabara za mitaa yote katika eneo hili ambalo litakuwa na wakazi wasiopungua 40,000. Ni matarajio yangu TANESCO mtatengeneza laini ndogo ndogo katika maeneo haya ili kila mwananchi avute tu kutoka kwenye nguzo kuingiza umeme, isilazimike kila mwananchi kuanza kuchangia nguzo ili aweze kujenga nyumba. Gharama za ujenzi zitakuwa kubwa sana. Naamini TANESCO mpo, na siku hizi angalau mna masikio makubwa, mnasikia na kuelewa, kwa hiyo nadhani mtatekeleza. Uwekezaji, ujenzi na ununuzi wa nyumba huhitaji fedha nyingi. Duniani kote wananchi hununua nyumba kupitia mikopo kutoka benki. Serikali inatambua umuhimu wa taasisi za fedha katika kusaidia ukuaji wa sekta ya nyumba. Ndio maana mwaka 2008 Bunge lilipitisha sheria ya mkopo wa nyumba, sheria ya mikopo ya nyumba. Pamoja na jitihada hizo, serikali inatambua kuwa Bado kuna changamoto ya riba kubwa ya mikopo ya nyumba inayotozwa na benki ambayo ni kati ya 18% mpaka 25%. Lakini najua vile vile kwamba ukiacha hizi benki kubwa, ziko taasisi ndogo ndogo hizi nyingi tu, sijui zimejitaja huko nini nini nyingi, sitaki kutaja majina. Wanatoza riba wengine mpaka 60%, 80%, 48. Ukishakopa katika hizi taasisi za namna hii, hii nyumba utalipa mpaka ufe na mjukuu wako. Wako watu wajanja hapa, wakisikia mtu amepata tu barua ya appointment, ameajiriwa mahali kiwandani A to Z, kesho amekuja mzee, mkopo wapo, riba mimi ni rahisi kuliko wote, 1% tu kwa mwezi basi, na anakupa cheki hata kabla hujasainiana naye mkataba. Ukisikia moja unajua huyu ni wa kutupwa, tena unakopa haraka ili asije akabadilisha mawazo. Lakini lazima ujue ukichukua 1% maana yake umejikopesha kwa 24% kama utalipa 1%. Lakini wengi wanatoa mikopo ya 4% kwa mwezi, wengi sana nimewaona. Sasa mnaokopa 4% kwa mwezi ni ndogo ukisoma 4 kwa mwezi, lakini kwa mwaka ni 48%. Sasa ukikopa mkopo wa nyumba kama hii ambayo hupangi, unakaa mwenyewe, 48% ni nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi na Mheshimiwa Rais amehimiza sana kwamba Benki Kuu isimamie kuhakikisha kwamba mabenki yanapunguza riba, lakini na hizi taasisi ndogo ndogo za kifedha nazo zipunguze riba zao ili ziweze kufikika na wananchi waweze kumudu gharama. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeunganisha mtandao wa mabenki. Ndio maana mkurugenzi mkuu amesema National Housing, wale wanaokopa, wanaotaka kukopa nyumba za National Housing au wanaotaka kujenga kwenye viwanja kama hii kupitia mgongo wa National Housing, National Housing itawasaidia katika kuwafikisha katika mabenki ambayo tumeyaunganisha nayo kupitia microfinancing, ili angalau muweze kukopesheka na kwa riba ambayo inatabirika, ambayo inasimamiwa na serikali. Mimi anafurahi kwa viongozi wa majiji na halmashauri, mnachelewesha sana kutoa vibali vya ujenzi. Akiomba mmoja hapa lazima muitishe kamati ya mipango miji, mtumie posho shilingi milioni 20 kupitisha kibali cha mtu mmoja. Ndio taratibu wa hawa jamaa, wanachelewesha sana. Wananchi wanaweza kuwa na nia ya kujenga kesho, michoro yote imekamilika, lakini lazima usubiri. Ndiyo, kwa mujibu wa sheria lazima usubiri kikao cha madiwani kama 10 hivi, wakae wapitishe michoro ya ujenzi, waangalie ramani, na mwenyekiti ikimpendeza, zamani ilikuwa ikimpendeza lazima waamue kufika kwenye site kuangalia unapojenga na nini. Sasa nadhani mkuu wa mkoa upo na we namjua ni uko sharp kidogo. Mimi nafikiri siku moja moja huo unakwenda kuangalia mafaili kwenye manispaa, kaulize tu vibali vya ujenzi vilivyoombwa usome, alafu ukague kwa nini watu hawajapewa vibali. Utakuta kuna watu wengine wameamua kujenga tu wanavyotaka, sio kwa sababu wanavunja sheria, wamechoka kusubiri kwa sababu ya urasimu uliojikita na wale waendesha miji yetu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi naomba tu tukapekue mafaili. Unaweza kukuta kuna watu wamekwamisha namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana hivi sasa sisi kama serikali tumeanza kuongea na wenzangu wa TAMISEMI ili kuangalia njia rahisi itakayowawezesha watu kufikia malengo yao kwa kasi bila kuvunja sheria.
Mara baada ya kuhutubia wananchi, Mheshimiwa Waziri alipata nafasi sasa ya kutoa hati miliki kwa wanunuzi 100 wa kwanza wa viwanja katika eneo hili la Safari City. Na mara baada ya hapo alielekea katika ufunguzi wa nyumba mojawapo kati ya zile nyumba 10 zilizokamilika zilizojengwa katika mradi huu, ambapo pia kama tunavyojionea alipata nafasi ya kuingia ndani na kuiangalia mojawapo kati ya nyumba 10 zilizojengwa katika mradi huu. Mara baada Ya Mheshimiwa Waziri kuingia ndani kati ya moja ya nyumba ambazo zimejengwa katika eneo hili na kujionea hali halisi, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na wananchi ambao wao wamebahatika kununua viwanja katika eneo hili. Hebu tuwasikilize nini furaha yao na wapi ambapo walianzia mpaka leo hii wanakabidhiwa hati wakiwa ni wamiliki halali katika eneo hili la Safari City. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama wakati huu, tungependa kufahamu ninyi leo hii mmekuwa ni moja kati ya wale watu ambao wamekabidhiwa hati zao. Ni hatua zipi ambazo mlipitia mpaka leo hii mnajivunia na mna furaha kuwa moja kati ya wamiliki wa nyumba zilizoko katika mradi huu wa Safari City?
Mimi naitwa Bwana Zamir Manji, niko na mke wangu Shaista Manji pia ambaye tumenunua kiwanja hapo Safari City, na vile vile tulijua kwamba kuna tangazo lilitokea kwenye Facebook na kwenye TBC kwamba kuna mradi mmoja ambayo unatarajia kuwa mji ndani ya Arusha. Kwa hiyo tukaenda ofisi ya NHC vile vile tukaonana na meneja wa NHC ambaye yuko kwenye kitengo hiki cha Safari City, na vile vile tulikaa naye akatuelimisha kila kitu kwamba hiyo Safari City ni ikoje na itakuwaje miaka zijazo zitakazokuja. Na vile vile alipotuhadisia kwamba Safari City ni nini, na vile vile siku hiyo hiyo mimi na mke wangu tukaamua kwamba hii kitu sio ya kuacha, na ni vizuri kwamba ukiwa na nyumba yako mwenyewe pia ni vizuri zaidi, kwa sababu mpaka lini utakuwa umekaa kwenye nyumba za upangazaji. Na vile vile pia nilikuwa nataka nitoe ushauri kwa Watanzania wenzangu kwamba leo hii kwamba kuna fursa bado, kuna viwanja bado zimebaki hapa Safari City. Ningewashauri pia Watanzania waje wanunue, wajitokeze kwa wingi. Hii mradi inatokeaga once in a lifetime opportunity kwenye Kiingereza wanaitaga. Kwa hiyo ningewashauri Watanzania wote wajitokeze waje kununua, na vile vile Mheshimiwa Lukuvi pia alivyotuahidi kwamba hii eneo litakavyojengwa litakavyokuwa, pia pamoja na mkurugenzi wa National Housing pia alivyotuambia, na imani na wao wanavyotuambia itakuwa vile vile itakavyojengwa. Na vile vile ilikuwa nataka nimpe fursa mke wangu kama ana chochote cha kuchangia.
Kwa ziada kwamba ni kweli hii tumepata opportunity ni nzuri sana, na tungependa pia wengine pia wachukue opportunity hiyo na wajitokeze kwa wingi, na ili tuweze kuprocess hii sehemu haraka na iwe walivyondotea NHC.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Mbele yangu tunaye mwanamama mwingine ambaye ni mmoja kati ya wale waliobahatika kumilikishwa leo hati zao baada ya kununua kiwanja katika eneo hili la Safari City hapa jijini Arusha. Sina shaka ulishawahi kuzunguka katika mashamba mbalimbali ama yanayomilikiwa na watu binafsi, lakini baada ya kufika Shirika la Nyumba mpaka ukaamua kugota Shirika la Nyumba, nini hasa ambacho kilikuvutia?
Mostly ni huo uaminifu na kwamba hakuna madalali katikati na hakuna ule usumbufu. Hakuna ile kuita mabalozi, kuita wenyekiti, kuitwa vijijini. Ni straight tu tulivyomaliza na shirika la nyumba, hati ni ya kwangu. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa different na hizo nyingine nilizonazo.
Na sasa tunakwenda kumsikiliza ndugu Charles Mwanga ambaye yeye ni mmoja kati ya wale ambao leo hii wamekabidhiwa hati zao na Mheshimiwa Waziri Lukuvi. Atatueleza furaha yake, anajisikiaje baada ya kukamata hati yake, na kama ambavyo unamuona yuko nayo mkononi.
Kama mtu mwingine yeyote unapopata kile ulichokuwa ukitafuta huwa unapata furaha. Kwa hiyo ni furaha yangu kwamba nimeipata hati mkononi na nashukuru Mungu. Sasa nitaendelea na mipango mingine.
Nini wito wako kwa wananchi, hususan vijana wenzako wanaokutazama wakati huu?
Kwanza wachange, maanake matumizi sahihi ya pesa ni kuwekeza kwenye vitu kama ardhi na nyumba, kwa sababu ukinunua gari linachakaa, ukinunua nguo zitachakaa, lakini ukipata kitu kama nyumba basi unakuwa uko katika maeneo sahihi ambayo si tu kwa ajili yako, kwa sababu ardhi huwa haiishi. Utaondoka kwenye maisha haya na mtoto na mjukuu watakuwa na nyumbani mahali ambapo wanaumiliki kwao.
Na kufikia hapo ndo tumefika tamati ya kipindi cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikujia moja kwa moja kutoka katika mradi wa Safari City Mateves ulioko Arusha, ambapo hapa tumeshuhudia kutolewa kwa hati miliki kwa wanunuzi 100 wa kwanza wa viwanja walionunua katika eneo hili, lakini vile vile ufunguzi wa nyumba ikiwemo nyumba mojawapo kati ya zile 10 ambazo zimekwisha jengwa katika mradi huu. La ziada hatuna. Kwa niaba ya wale wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: